Kampeni zinaendelea maeneo yote ambapo tumeweka wagombea na zimeshazinduliwa na naibu katibu mkuu bara, ambapo alipita mkoa wa Mwanza na ameelekea mkoa wa Mara na sasa yuko Shinyanga na Kahama.
Katika kipindi hiki ambapo mmeanza kampeni zenu, kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo ninyi kama chama cha siasa?
Kwa mkoa wa Mwanza hapana, hatujakutana na changamoto kubwa isipokuwa labda kipindi cha mvua hiki watu wengi wanakuwa kwenye shughuli za kilimo na shughuli zao binafsi, lakini hatujapata vikwazo vyovyote vile ambavyo tunaweza tukasema kwamba ni changamoto kwa sasa. Kwa hivyo tunaendelea na kampeni zetu vizuri na hali ni shwari, na tunawahakikishia wananchi kwamba tutashinda kwa sababu wanatuunga mkono kutokana na sera zetu za ACT Wazalendo. Na uzuri ACT Wazalendo tuna ilani ambayo tumeizindua tangu tarehe 17. Kwa hivyo hatuna tu wagombea, lakini pia tuna ajenda ya kwamba tutatekeleza nini endapo watatupa ridhaa.
Mwitikio wa wananchi kuja katika mikutano ukoje?
Mwitikio sio mkubwa sana kutokana na hali ya hewa, lakini watu wanajitokeza, na kwa sababu kampeni zinafanyika kwenye mitaa, basi tunafanya kutokana na idadi ya watu waliopo, lakini zaidi tunapita nyumba kwa nyumba na kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote ili waelewe na wafahamu mgombea wetu na wajue kwa nini ACT Wazalendo tunaomba nafasi kwenye mitaa yao.
Kiwango cha kuheshimu taratibu za uchaguzi ambazo zimewekwa miongoni mwa vyama vya siasa umekiona kiko katika hali ipi?
Kwa sasa tumeona baada ya kuanza kampeni tumeona hakuna changamoto sana, ukiachilia mbali zile changamoto za nyuma kabla ya uteuzi ambazo tumezungumza kwa muda mrefu, lakini kwa sasa kwa mkoa wetu wa Mwanza tunaona vyama vinaheshimu taratibu, kwa maana muda wa kampeni wa kuanza na kufunga, mwingiliano kwenye mikutano ya hadhara ama kampeni za nyumba kwa nyumba. Kwa hivyo hatujaona dosari za kutukatisha tamaa au za kutufanya tulalamike popote pale. Kwa hivyo tunaona kampeni zinaenda vizuri na za kistaarabu, kwa sababu kila mgombea ananadi sera zake.
Nini wito wako kwa wananchi katika kipindi hiki ambapo chama cha ACT Wazalendo mnaendelea na kampeni?
Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na maeneo yote ni tunaomba wajitokeze kwenye mikutano yetu, wasikilize, wafahamu wagombea wetu na wasikilize sera. Sisi ACT Wazalendo tuna ajenda, tumezindua ilani tarehe 17. Kwa hivyo mitaa yote wagombea wetu wanazo ajenda za kwamba watawafanyia nini endapo watawachagua. Kwa hivyo wajitokeze wakasikilize sera, wachague viongozi kutokana na sera zao. Wasiambiwe tu fulani anafaa bila kusikiliza sera zake. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi, lakini muhimu zaidi pamoja na kujitokeza kwenye kampeni, wajitokeze pia tarehe 27 kwenda kupiga kura, hasa wale ambao wamejiandikisha. Wasiende kupiga kura kama hawajajiandikisha. Mtu asipige kura mara mbili hata kama atashawishiwa, lakini muhimu zaidi azingatie sheria na kanuni za uchaguzi.